Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vyema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Bila shaka mbele yako ukitizama, sina haja ya kuzungumza sana, nadhani kuna picha ya moja kati ya mastaa ambao unawafahamu. Huyu ni huyo bwana, wala hujakosea. Nadhani ukitizama tu hii sura utakuwa unafahamu kabisa ni nani tuliye naye leo. Kumekuwa na maneno mengi sana kumuhusu Harmonize. Sina shaka na wewe unafahamu kuhusiana na Harmonize, na kumekuwa na kashfa kibao siku za hivi karibuni. Sasa huyu anaenda kujibu zile zote zinazomhusiana na Harmonize. Kwa nini hapendi aguswe? Kwa nini watu wengine wanamuonea? Yeye ilikuwaje mpaka ikafikia hatua Harmonize amejikuta katika kashfa hizo ambazo wengine wana clear lakini wengine wanakuza na kuchapisha uongo. Tunaye Harmonize Junior ambaye yeye atajitambulisha, lakini pia tutapiga naye story nyingi sana. Ndugu yangu, kabla sijaenda kwako moja kwa moja, kwanza niseme hongera na itikadi na harakati za kila siku.
Fresh tu brother. Namshukuru Mungu.
Kwema kwema, lakini harakati, maisha, muziki na kila kitu unachokifanya kinaendaje?
Kwema. Yeah, nashukuru Mungu vitu vyangu vinaenda vizuri. Kila chochote nilichokifanya Mungu ana bless, inaenda sawa. Yeah.
Hii inakupa picha gani kwa baadhi ya mashabiki ambao wanajua yes, mimi Harmonize chochote atakachokifanya nakifuata? Wewe binafsi huwa unajisikiaje?
Yeah, mimi najisikia vizuri. Najisikia vizuri kama mtu anapenda kufanya kile ambacho Harmonize anafanya. Mimi najisikia vizuri kwa sababu anafanya vizuri. Kwa hiyo kama kuna mtu anamsifia na mimi namuunga mkono. Yeah.
Sawa, najua umeitizama video ya Angela. Moja kati ya watu ambao wamezua gumzo sana ni yule Harmonize aliyeko kwenye ile video. Sasa nakujuza kwamba yule uliyemwona hakutakiwa kukaa pale. Huyu ndiye aliyekuwa ametafutwa kwa mara ya kwanza. Ili kuwaje mpaka ikashindikana, tutapiga naye story, lakini pia anajisikiaje anaposikia Harmonize pia anazungumziwa vibaya, yeye atatujibia yote. Kwa wale ambao ni kwa mara ya kwanza wanakutizama, ndugu yangu, unaenda kama nani?
Yeah, mimi kwa mara ya kwanza kwa mtu ambaye ananitizama naitwa kwa jina la Konde Smela. Yeah, Konde Smela. Yeah, unanipata mitandao yote ya kijamii. Ukiandika tu Konde Smela unanipata.
Kwa nini uliamua kujiita Konde?
Yeah, nimeamua kujiita Konde kwa sababu ya mfanano wa Harmonize. Yeah. Na ila mimi kwa majina halisia naitwa Innocent Mela. Yeah, ndio maana nimeitwa Konde Smela. Yes.
Nzuri sana, kwa maana bado hujaacha asili na jina lako halisi.
Yeah, sijaacha asili pia na jina langu halisi. Yeah.
Kumekuwa na vitu ambavyo kwa saizi naweza nikasema hongereni Konde Music Worldwide, na naweza nikawapongeza kwa kiwango kikubwa. Harmonize yuko nje, show zinajaa na ni mafanikio makubwa sana. Lakini wapo wengine wanasema kwa mfano Mr Pimbi alichapisha kwamba Harmonize ni miongoni mwa wasanii ambao hawajui kuimba kabisa. Una kipi cha kumweleza?
Yeah, kama Harmonize hajui kuimba, atuonyeshe ni wapi ambapo ameimba hajaeleweka. Yeah, kama nyimbo zake zote wewe kama mwandishi hujasikia nyimbo ya Harmonize yote. Yeah, angalia Ameloa imeenda. Utaubeba imeenda. Angalia sasa hivi nyimbo ambayo inatamba ni ipi? Nyimbo ya Harmonize.
Single Again.
Single Again ya Harmonize. Yeah, kuna nyimbo nyingine zaidi hapo. Sasa tutasemaje nyimbo zake hajui kuimba? Yeah, yeye ndo hajui kuimba. Yeah.
Sawa sawa. Ningependa kidogo kabla tujafika mbali zaidi, tungependa tupate historia yako kidogo sana kama hutojali. Bwana Konde Smela, wewe ni mwenyeji wa wapi? Asili yako ni wapi? Ilikuwaje mpaka ukajikuta upite kwenye itikadi za Harmonize? Kifupi.
Yeah, mimi nimetokea Iringa, ni mwenyeji kabisa wa Iringa pale. Yeah, nimekuja huku Dar za kiharakati tu za kutafuta maisha hapa na pale. Yeah, katika pitapita zangu nilizokuwa natembea na wanangu washikaji nini, sasa wewe mwanangu vipi? Wewe na yule ni ndugu. Sasa zile zikawa ni nyingi sana, si unajua? Nikaona kwa nini na mimi sio natembea nyayo zile zile. Yeah, nikaamua kufanya hivyo. Yeah.
Tukirejea hapo Iringa, umezaliwa pale au imekuwaje?
Yeah, mimi nimezaliwa Iringa. Nimezaliwa Iringa. Iringa sehemu moja ya Ipogolo kama unapapata. Yeah, Ipogolo ndio nimezaliwa. Yeah. Ila uhalisia kabisa, yani tuseme asili, mimi Ni mtu wa Lindi. Yeah, Lindi. Yeah.
Ni kusini kule kule Lindi, Mtwara, majirani kabisa nyie.
Yeah, kwa sababu mamangu aliweza kupata ujauzito akiwa Lindi. Yeah, ila mimi nikaja nikazaliwa Iringa. Yes.
Safi sana Iringa. Ni lini uliingia Dar es Salaam kutoka Iringa?
2010. Yeah, 2010 nimeingia Dar. Yeah.
Na nadhani 2010 Harmonize hatumfahamu bwana, bado hata hajatambulika kwa sababu 2015 ndo amekuja kufahamika zaidi. Kabla ya hapo ulikuwa unajishughulisha na nini Dar es Salaam?
Yeah, sababu nilivyotoka Iringa nimekuja hapa Dar sikuwa na mwenyeji wa kufikia hapa. Lakini nilipofika hapa nilikuwa nafanya harakati zangu za hapa na pale, sikuweza kuwa nimepanga chumba, nilikuwa nipo tu yani nalandalanda tu mtaani. Yeah, mpaka 2010 na ngapi? 14. 2014, yeah. 2014 ndo mambo yakawa yananiendea vizuri kidogo, kwa sababu kule Iringa kwenyewe nilivyotoka nilitoroka mpaka kufika hapa Dar. Yeah.
Aisee. Hebu ngoja kwanza, naona napata story ndani ya story. Kwa nini ulitoroka Iringa mpaka kuja Dar es Salaam?
Yeah, nilitoroka Iringa kwa sababu maisha yalikuwa magumu, tulikuwa naishi maisha magumu sana kwetu. Yeah. Nikapata mwenzangu akawa amenishawishi, mwanangu wewe asikia, maisha tunayoishi so mazuri. Kwa hiyo kama vipi twenzetu Dar tukatafute maisha. Yeah, tukawa tumetoroka hivyo, tulikuwa wawili. Yeah.
Hamna mwenyeji, hamna sehemu ya kulala. Sasa mlikuwa mnajihifadhi wapi?
Yeah, kwa mara kwanza tulipofika tulikuwa tunalala Ubungo pale. Kipindi stand iko pale Ubungo, tulikuwa tunalala Ubungo pale, tunalala asubuhi tunaenda matembezini, tunatembea chochote tutakachopata, mtu akipita pale tukimbebea mzigo hapa anakitupa 200 tunakula, maisha yanasonga. Baada hapo tukawa tumehamia Kariakoo. Kutembea tembea tukawa tumehamia Kariakoo, tukawa tunalala Kariakoo pale Shimoni. Ya Kariakoo Shimoni, ila tulikuwa tunalala nje. Yeah.
Toka 2010 mpaka 2014.
Yeah, mpaka 2014. Yeah, tulikuwa tukilala nje. Yeah, baada hapo kilichotufanya tutengeneze mazingira, mimi niliumwa sana kwa sababu ya mbu. Mbu tuling'atwa sana na mbu. Yeah, baada ya hapo mwenzangu akaniambia, maisha ya nje tutakuja kufa, umeona? Tukawa tunajituma sana kipindi hicho, tukawa tunanunua zile nini, tunaenda mle sokoni ndani. Tunabeba mizigo, tunabeba mizigo, mwisho wa siku tukawa tumepata, mimi nikawa na 10,000, mwenzangu alikuwa na 5,000, tukachanga. Tulivyochanga tulinunua mikungu ya ndizi ilikuwa mitatu. Tulivyonunua ile mikungu ya ndizi tukawa tunatembeza tunauza 100 100. Baada ya hapo tukapata hela, tukawa tunajiongeza hivyo hivyo kama mwezi hivi tumejiongeza ongeza, tukajichanga changa, tukapanga chumba. Tukawa tunalala chini, tulilala chini. Baada ya hapo maisha yakasonga tena. Tukaendelea mpaka leo, tukawa tunanunua kitu kimoja kimoja. Ya, tunakaa tunalala chini lakini bado tunaenda Kariakoo ya kufanya kazi.
Hii nahisi inaweza ikawa ni somo kubwa sana na funzo kubwa kwa sisi vijana ambao tunalalamika maisha ni magumu. Mimi napenda nirejee hapo hapo kwa sababu najua ni sehemu ambapo vijana wengi tunaweza tukajifunza. Umetoka Iringa, umekuja Dar es Salaam, ukafikia Ubungo, hamna pa kulala, hamna kazi. Unabeba mzigo wa mtu, unamsaidia na kupa chochote kitu. Umeingia Kariakoo. Umesema mkapata kiela, mmenunua ndizi. Hizo ndizi ni mbivu au mbichi?
Ndizi zile ambazo ni mbivu. Ya, zile ambazo zinauzwa 100 100. Yeah.
Kwa lugha nyepesi, mlishaanza na kutembeza matunda kwa mtaji wenu.
Yeah, tulikuwa tunatembeza hivyo yani. Yeah.
Tumeshapata sehemu ya kujihifadhi, mnalala japo mnalala chini lakini mpo ndani. Mlikuwa mnaendelea na biashara hiyo hiyo ya ndizi au biashara ikabadilika?
Yeah, tulikuwa tunaendelea na biashara hizo hizo. Yaani tunatoka nyumbani, tunaenda Kariakoo, tunatoka nyumbani tunaenda kwa mguu. Yeah, tukifika tunanunua kazi zetu, tunatembeza tunatembeza, jioni ikifika kila mmoja tunaondoka nyumbani. Yeah, anabeba kichwa chake tunaondoka nyumbani. Yeah, siku nyingine mara ndizi zilikuwa haziishi. Kwa hiyo unakuta mambo yanakuwa ni magumu sana kula tujala. Yeah, tukawa tunajimake hivyo hivyo. Tumejimake mambo yakaenda sawa. Yeah.
Kumbe ni Konde Boy moja matata mbeleni anakuja. Napenda kitu kimoja kwa sababu historia yako ni inafanana na Harmonize. Ina maana wote mlikuwa Kariakoo.
Yeah, wote tulikuwa Kariakoo.
Wote ni wapambanaji umachinga Kariakoo.
Ndio.
Okay. Ukipata story ya namna hii, kitu gani kinagonga kwenye moyo wako ukisikia ama ukinapofahamu kwamba Harmonize na mwenyewe alikuwa huku huku?
Yeah, nikisikia hivyo na kuwa na moyo, yani naweka nia ya kupambana. Yeah, naweka nia ya kupambana sana, yani sichezee hela ovyo. Na nikipata hela yani nahakikisha naitunza ili niweze kutimiza malengo yangu. Yeah, sichezei hela. Yeah, kwa sababu sehemu nilizotoka nimetoka mbali sana afu ni ngumu. Yeah, kwa hiyo sichezei hela. Lazima nihifadhi vizuri pia.
Safi sana.
Yes.
Sawa, kwa mpaka sasa bado tupo Kariakoo au tumebadilisha mitikasi?
Yeah, kwa sasa hivi brand yangu imeshakuwa kubwa. Yeah, kwa hiyo sasa hivi sipo Kariakoo tena. Yeah, sipo Kariakoo tena. Nipo yani
Maisha yamebadilika.
ya maisha yamebadilika, ni kiasi maisha yamebadilika. Yeah, japokuwa Kariakoo naenda lakini sijabezi sana Kariakoo kwa sababu nimeshapata mtaji mwingine. Yeah.
Kutoka mtaji wa shilingi 15,000 wakiwa wawili mpaka kuanzisha biashara nyingine. Je, ni biashara gani hiyo ndugu yetu anafanya? Twende sambamba, lakini hii kuna elimu kubwa sana kwa vijana. Chochote ulichonacho anza nacho hicho hicho. Tukiachana na hilo, umeshachomoka Kariakoo bwana Konde Smeida. Umeshaingia mtaani na umepata ishu nyingine. Hatuwezi tukasema umejipata kwa sababu bado unaendelea kujitafuta. Baada ya kuachana na biashara ya matunda ukaanza kufanya maisha gani?
Yeah, baada ya kuachana na biashara ya matunda maana nilipatapata hela kidogo, hela ziliongezeka tuseme. Nikaanza kufanya biashara zingine, nikaanza kutembeza nguo Kariakoo. Yeah, nimetembeza sana nguo. Nikaona
Kama winga.
sasa kwa sababu ndizi, unajua ndizi tunanunua shilingi 100, nani tuseme tunanunua ni 50 moja. Kwa hiyo unakuta kwenye mkungu mmoja unapata pengine faida ya 1500. Yeah. Unapata faida ya 1500. Sasa unakuta hapo ujala nini. Sasa nikaa nimejimeki nikamwambia mwanangu, sikia, kwa hii hela ambayo tumepata, kwa nini tusiweze kutafuta mtaji mwingine? Sababu huu mtaji nani tunapata hela kidogo sana yani kwenye hii biashara tunaifanya. Tukatafuta tukapata ile ilikuwa tulipata shilingi 30,000. Ya 30,000 tukaenda tukawa tumeenda pale nani Ilala. Ya tukawa tumenunua nguo zetu kama zilikuwa ngapi? Zilikuwa kama nguo 15 kwa sababu zile pale nguo zilikuwa nani zile ni mitumba, alafu ni nguo za bei rahisi. Yeah, tuliuza uza, bahati nzuri tukawa tumepata kweli wateja. Ndio kilichotusaidia, ila tungekuwa tumepoint ni nguo ambazo sio sahihi, tungeula wachuya tena.
Okay.
Yeah, tungekuwa tumerudi tena nyuma.
Kwa bei rahisi lakini kitu kikali.
Yeah, bei rahisi lakini nguo zilikuwa nzuri. Yeah, kilichotusaidia. Tuliuza, tukaendelea kuuza, tukaendelea kuuza, tukaendelea kuuza mpaka leo. Yeah, lakini sasa hivi sio kama nauza tena nikaa nauza tena Kariakoo Chinga. Hapana, sasa hivi tumetafuta kabisa sehemu ya kuuzia.
Safi sana.
Yeah.
Nafurahishwa sana na harakati zako kutoka tangu umetoroka nyumbani. Hakika hukusahau kwamba ni kitu gani ulikuja kukifanya. Hongera sana katika hilo. Ukikutana na Harmonize muda huu au kama popote alipo Harmonize anakutazama, una kipi cha kumwambia?
Yeah, namwambia nikikutana naye namwambia tu apambane, maana watu mtaani wanamsikiliza na yani kazi zake ni nzuri. Aendelee yani kuumiza kichwa ili watu waweze kumpokea zaidi ya hapo alipo. Yeah, aweze kutoka tena nje ya Tanzania, sio hapa tena. Yeah.
Na unajifunza nini kwenye maisha yake?
Yeah, najifunza vingi, najifunza yani kupitia shida. Yeah, yani kwa sababu yeye amepitia shida nyingi na mimi najifunza hivyo hivyo. Yeah, na kitu lazima nani dhahabu ili iwe dhahabu lazima ipitie kwenye moto. Yeah, kwa hiyo na mimi najifunza vitu vingi sana, napitia kwenye moto ili nije kuwa dhahabu sasa hivi. Yeah.
Naamini utakuwa dhahabu ndugu yetu, na kitu ambacho nakipenda kwako ni kwamba ni maana halisi ya vijana ambao hawaamini katika kukata tamaa, si ndio?
Yeah, mimi siwezi kukata tamaa. Ndio maana hata nilivyoanza kujiposti kwenye mitandao ya kijamii kwamba mimi ni nafanana na Harmonize, watu wengi walikuwa wanatukana sana, lakini mimi sikuweza kukata tamaa mpaka hapa nilipo. Najua nimepata nini na nimefanya nini. Yeah, mpaka wao pia wanaona Wivu kwa kile mimi ambacho ninacho. Yeah.
Iringa vipi lakini watu tunasalimia au ndo tumepotelea?
Yeah, siwezi kusahau asili yangu. Asili yangu ni kitu bora. Yeah.
Sawa, tutarejea tena. Huyo ni moja kati ya watu ambao binafsi nilivyoambiwa, of course nilishangaa mimi mwenyewe, yani kwamba da, ukiangalia Harmonize ni Harmonize kweli, yani si kwenye kuigiza wala hailazimishwi, yani wewe mwenyewe ukimtizama, ukiangalia pigo zake alivyo, tizama kamera mwanangu, mtu aone kama yes, pigo za Harmonize kabisa, yani haidanganyi, ni totally Konde Boy. Hakika ni kitu ambacho naamini umejifunza mengi kupitia yeye. Tutazungumza mambo mengi sana na yeye. Tunarejea katika ulimwengu wa sanaa, anafanya sanaa pia licha ya kujitafuta katika mambo ya nguo, lakini bado anafanya sanaa. Una swali gani la kumuuliza pia tuachie kwenye ulimwengu wa comment hapo. Kama next time tutakapokutana naye basi tutamuuliza. Lakini pia umejifunza nini katika hiki? Mimi naamini umejifunza nguvu ya kutokata tamaa, upambanaji na kufanya kazi kwa bidii zaidi.